Marahaba, vipi? Za shule?
Nzuri.
Ah, umetoka wapi?
Kwa headmaster.
Kuna jambo gani tena?
Soma.
Mume wangu. Mume wangu. Sasa mume wangu una mawazo ya nini?
Yaani mke wangu bwana, yani maswali mengine unauliza kama vile ufahamu kinachoendelea. Hivi unaona kabisa maisha tunaendelea nayo humu ndani. Kazi sina. Na ratiba za humu ndani zinaenda vipi?
Hata kama mume wangu ndo hauna kazi, hutakiwi kuwaza kama hivyo. Yaani wewe umefika tu, umeingia ndani, umevua shati lako, umekuja kukaa hapa, kumbe unawaza tu.
Umepishana na Walda hapo.
Wada nimemuona karudi shule.
Katoka shule, kaja na barua. Kasimamishwa shule kwa sababu ya ada.
Wada kasimamishwa shule? Haya makubwa sasa. Kingine mume wangu, kiukweli hapa amekuja mama mwenye nyumba. Amesema anataka hela yake ya pango.
Kaja saa ngapi?
Amekuja asubuhi.
Sasa mbona nilikuwa ndani mbona usiniambie mpaka natoka?
Sasa mume wangu mimi ningekwambiaje? Wewe umefika tu, umejivulisha shati, kumbe umekuja hapa nje. Sasa ningekwambiaje huko ndani? Ila mume wangu, usiwe na mawazo bwana, sio vizuri.
Alafu unajua kuna muda usilete mazonge kwa sababu ya maneno yako. Nimekwambia matatizo yote nayaona. Ada, kodi ya nyumba, sina kazi, tunaishi vipi?
Hata kama usiwe na mawazo, hata mwenyewe vile vile kiukweli ya maisha nishachoka. Navumilia tu. Ila mume wangu, twende ndani nikakufurahisha.
Mke wangu, hiyo furaha unayozungumzia huko ndani kuna furaha. Mtu anakuwa na mawazo, nitafanya lolote.
Bwana mume wangu twende.
Sina nguvu za kufikiria hicho kitu.
Mimi nitanuna, twende bwana. Twende bwana. Aya, inuka. Inuka, inuka bwana.
Walda, kuna kitu tushauriane. Unajua kwamba umefukuzwa shule
Eh, nakumbuka.
na unajua umefukuzwa shule kwa sababu ya ada.
Ndiyo, nafahamu.
Okay. Maisha yanayoendelea humu ndani umeyaona jinsi yalivyo magumu.
Ndiyo, nafahamu.
Kwanza wifi yako wakati anatoka amekuwa
Hapana, hajaniaga.
maisha ni safari ndefu sana, lakini maisha bila akili hauwezi ukafanikiwa. Maisha bila ujanja hauwezi kufanikiwa. Lakini maisha bila roho mbaya pia huwezi kufanikiwa. Kuna mchezo nataka unisaidie tuucheze kama hautojali. Yule dokta pale unamfahamu?
Dokta gani?
Yule ambaye tunamchukua hapa anatusaidia maradhi wale.
Nataka uanzishe mahusiano na yule dokta.
Kaka, umewaza nini mpaka kuja kufikia hapo? Ehe, niambie.
Wala naongea sio kwa sababu sikupendi au labda nataka kukufanyia unyama wa aina yoyote. Haya nazungumza kwa sababu ya maisha yetu, lakini natamani ufikie malengo yako. Unapenda kusoma,
Napenda sana kaka, ila kwa hilo siwezi kufanya.
na ndio maana nikasema kama utakuwa mwelewa, hiki tunachokipanga sio kweli uwe naye mahusiano, ni mpango ambao unautengeneza, kitatupatia pesa na pesa ambazo utasoma na maisha mengine sisi hapa yataendelea. Ni kama mipango tu ya sijui nihitaji ya uharamu.
Hivi kaka, umekaa umefikiria, kumbe unafikiria ujinga tu. Hivi wewe hauwezi kukaa, hauna kazi, hauna mishemishe yoyote, hauwezi kukaa ukasema hivi hapa nifikirie nini mpaka je kumsaidia ndugu yangu. Yaani ukaja ukashiriki jambo kama ile ya kukatili, yani ya kumkatili mtu. Yaani mtu hapana, siwezi mimi kaka mzee. Wewe kama umenishindwa, umeniona hapa wewe hela hauna, nipeleke tu kwetu basi. Nitaenda kukaa kijijini kule, nitaendelea na masomo, kama kuna kulima nitalima. Kama kufanyaje sawa, ila
Bila kuwa na roho ngumu, maisha yatakuwa magumu. Kwa hiyo kaa tafakari haya niliyokufahamisha, ama mengine yaendelee.
ya familia nyingine bwana. Sasa mimi ananishika kwenye mahusiano. Mara kusoma. Sasa mimi nitashika mangapi? Nitashika kusoma, nitashika mahusiano. Mimi hata siwezi mzee. Sijui nifikirie nini. Mimi hapa nimkatalia, siwezi mimi kumkatalia baba watu. Baadaye tukikutana njiani tushinde kusalimiana kwa sababu gani?
Wada. Hujamaliza tu muda wote. Shika hizi tambi. Naomba uzitengeneze ukishamaliza hapo.
Sawa. Wifi.
Nini? Ehe. Niambie mwenye nini?
Hivi mume wako ana akili kweli?
Yaani mpaka umeamua kumtoa akili mume wangu, kafanya jambo gani?
Sio kama anamtoa akili. Ya maana ujinga alofikiria sio kama nilivyofikiria mimi.
Kwa nini?
Kaka ananiambia mimi nitoke mapenzi na yule pale nani yule dokta. Kwa mimi kufanya vile siwezi kwa sababu wewe ni mke wake na mimi ni mdogo wake. Atawezaje kuniambia mimi wakati wewe mwenyewe upo? After mimi mwili wangu huu bado kabisa. After bado nasoma. Isitoshe kukwambia wewe hapo mke wangu, sijui nenda kwa dokta, sijui hivi. Ila sio kuniambia mimi hapa. Hata kama ndio ananitengenezea mazingira ya kusoma, ila sio kihivyo. Kwa hiyo nakuagiza sasa uende kwa huyo kaka ukamwambie iko kitu alichoniambia mimi nifanye, hata wewe mwenyewe unaweza kufanya vile vile.
Yaani mume wangu mimi.
Mume wako ndio ndo alosema hivyo.
Mume wangu huyu huyu?
Ndo ukamwambia. Kwa hiyo mimi ni siwezi kufanya kama hivyo. Hata wewe mwenyewe mwanamke vile vile unaweza kwenda kufanya. Mimi umri wangu huu bado kabisa kufanya mambo kama hayo. Wewe umri wako umekomaa hapo. Ila mimi umri wangu bado mteke kabisa.
Sawa. Mume wangu, hivi umefanya kitu gani? Kitu gani hujui? Mdogo wako umemwambia kitu gani afanye? Hivi wewe mume wangu kumuuza mdogo wako, unataka umuuze mdogo wako kwa dokta kweli?
Alafu ndio maana mimi huwa yaani nakupangaga makofi kwa sababu ujinga wako. Sasa ndio ubwabwaje huko kutoka huko siku unakuja hapa wewe huwezi ukaingia kistaarabu ukaniuliza mpaka uweze kwa mume wangu sina kwenda merudi. Sikiliza. Sitaki unizoee.
Usinichukulie mimi poa hivyo unavyonichukulia wewe. Njoo hapa taratibu niulize. Bwana mume wangu kuna hili swala la Walda nini linakwenda? Sio wewe unanifokea fokea wewe. Wewe unajua sana nini?
Yaani wewe umepanga na mdogo wako umuuze, alafu mdogo wako ananiambia kuwa yeye hataki kujiuza, sasa inabidi mimi ndo nijiuze. Kweli mume wangu?
Sasa ilibidi uje taratibu niulize. Mume wangu kuna swala hili Walda amesema hivi na hivi, sio unakuja unanifokea fokea. Mimi kunifokea mimi wewe? Wewe unaweza kunifokea mimi wewe? Wewe unajua sana mimi wewe. Sikiliza Salma. Nilishakwambia usinipelekeshe hivi. Maisha mimi yalishanipiga. Na maisha yananichanganya na wewe usinichanganye. Njoo taratibu niulize, sio unanifokea fokea bwana. Wewe vipi?
Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Okay, mimi niseme kitu mke wangu. Nisamehe kwa yote yaliyojitokeza hapa kwa sababu ni hasira. Lakini pia swala la Walda ni swala ambalo si nisemaje, nisamehe sikukushirikisha. Naumia na haya maisha tunayoishi nayo humu ndani. Kila siku mke wangu unaingilia hapa, unafikiria mume wangu njaa, chakula ndani hamna. Hivi unadhani sisi tunaishi bila kutumia akili na kutumia nguvu? Ndio maana nafikiria nifanye nini? Nikapata wazo kwamba hapa nasikia kuna dokta, yule dokta yule ambaye huwa tunamtumia tumia sisi hapa. Nasikia anapenda sana watoto watoto hao. Umeona eh? Na pia na vijisenti senti. Sasa nikasema hebu hapa nitumie maarifa ya kumpeleka Walda. Ni kama dili tulitengeneze. Akiingia mkuku mkuku ni kutengeneza maaskari fulani hivi na kumweka kando, yule hafungwi, ila anawekwa pembeni, anakamatwa, anaminywa. Milioni 6, 7, 5 hizi hatuzikosi.
Hey. Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia kuwa tutakuwa na mihela.
Yaani kama ile dili litatiki vizuri kabisa na Walda akanielewa mimi kakake ninamaanisha nini. Milioni 7, 6 hizi 5 tena wewe nakufungulia bonge la duka.
We. Ha? Hey, hatari.
Yaani basi ndio maana kwamba mimi ananivuruga huyu mtoto. Yaani ananivuruga sana. Sijui nafanya nini.
Basi usijali mume wangu. Wewe jambo kama hili, hey, mimi hapa nitaongea naye Walda.
Unataka kusema nini? Kwa sijakuelewa. Yaani utakaa na Walda.
Nitaongea naye yule. Si unajua mwanamke na mwanamke mwenzake.
Ya, kabisa.
Sasa kuhusu yule mume wangu hata usijali.
Mambo yanakuwa fresh. Ufika kwa?
Kaenda kununua sukari.
Okay. Na vipi kuhusu ule mpango wetu?
Mimi nimeamua nigande pale pale kwenye msimamo yangu. Sibadilishi msimamo wala siongeze msimamo. Nipo pale pale. Kwa hiyo wewe tu una pressure yako. Mimi mwenzie mimi. Wewe utafute kazi kakaangu. Na kuombeeni utafute kazi. Utulishe, utuvishe, tufanye kila kitu, nipeleke mimi shule. Ila sio kumdhulumu mtu. Ah, hiyo futa.
Walda, kwa nini unakuwa na fikra mbaya na mawazo mabaya? Hivi unadhani mimi kwanza naweza kukuuza au kukufanyia sijui unyama wa aina yoyote? Kwa nini unaita unyama? Haya ni maisha ya kwako, haya ni maisha ya kwetu. Natengeneza hivi na nishakwambia, sio kwamba natengeneza mahusiano ili wewe uwe naye yule jamaa. Huu ni mtego ambao unautega sehemu. Sio, umenielewa? Haya ni maisha, nimekwambia kuna pesa, pesa tena nyingi ambazo zitapatikana. Hebu fikiria. Siwezi kukuuza mimi. Kwa nini unafikiria mawazo mabaya?
Mimi kaka siwezi. Mimi nimesimamia msimamo wangu huo huo, kwa hiyo siwezi kubadilisha msimamo. Siwezi mimi kumrubuni mkaka wa watu akakaa akaanza kuwaza sijui mimi hela zangu jamani yule mtoto. Hapana, siwezi. Wewe iko kitu kama ukitaka kukifanya fanya wewe peke yako. Mke yule pale unao. Mke yule pale yule anakitegea uchumi, kila kitegea uchumi yeye anacho. Nilichokuwa nacho mimi hapa. Kwa utaweza tu kumchukua mke wako akaleta hela hapa nyumbani tukala tukaenda shule. Ila mimi siwezi kufanya hivyo. Kama umenichoka kaka, nipeleke kijijini, mimi niende nikakae. Nitalizia kwenda kukaa kule kijijini hata kama kuna maisha ya tabu, ila siwezi kukaa hivi.
Wifi yangu wewe. Naona unaandaandaa mambo ya ubwabwa hapo.
Eh, naandaa.
Wifi yangu, kuna kitu mimi nataka niongee. Na kuomba tu ukubali kufanya lile jambo alilokuambia kaka yako. Kwa sababu ukifanya utaturahisishia sisi hapa maisha, tutapata pesa. Alafu usione hao majumba yote unayoyaona ukafikiri tu pesa unapata tu kwa njia tu ya kawaida. Hapana. Watu wanafanya ukatili, na ukatili wenyewe kama huu upo. Kwa na kuomba wifi yangu, lile jambo ukubali tu kulifanya.
Na hata sio jambo kubwa, ni jambo tu la kawaida Linde. Mfano mimi hapa nipo na mume wangu. Mbona tu nipo naye tu kawaida. Mimi ni mwanamke kama wewe, kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye hivyo wifi yangu na kuomba.
Hivi nyie mkai kwanza, nyie maisha yenu yatakuwaje? Mnaanza kuwaza mimi hapa nianze kuanza mahusiano na watu. Unaonaje kile ninachotaka kwenda kukifanya mimi kule uende ukafanyie hivi hivi? Umekaa na mume wako mmefikiria kwamba tumchukue mdogo wetu tuende tukamfanyishe hizo kazi za kule? Hapana, siwezi mimi kufanya kama vile mnavyofanya nyinyi. Siwezi, mimi bado mdogo, naanza kusoma, siwezi mambo ya kijinga ujinga. Umesikia? Kama wewe unaona vile ni jambo rahisi, kafanye wewe. Kaambie mume wangu, hata mimi mwenyewe naweza kuleta hela hapa nyumbani. Nenda kwa yule mwanaume kule ukapata hela ya kutunishia sisi hapa na unipeleke mimi shule, ila mimi kufanya siwezi.
Jamani wifi yangu. Wifi yangu, usininunie. Alafu kingine usio unapenda kulia hivyo. Na vile vile wifi yangu umegoma kula. Hivi unafikiria wewe hivyo unavyogoma kula, si utaumwa? Na ukiumwa unafikiri sisi tunapata wapi hela za kupeleka hospitali? Sio vizuri. Nakuomba wifi yangu rudisha tabasamu lako. Usio unalia wala usio unahuzunika. Usijipe mawazo, sio vizuri. Hivi unavyoendelea hivyo kujipa mawazo, utajipatia pressure bure. Kwa nakuomba wifi yangu ukubaliane tu na yote. Utulie, ule wifi yangu, tucheke kama zamani. Kwa nakuomba wifi yangu ukubali.
Ulipi, nyie kama mmenichoka mngeniambia toka mapema ningeondoka kwetu, ila sio mnavyoninyanyasa hivi. Mimi sipendi kitu ambacho ulikuwa ukipendi wewe, basi na mwenzio apendi hivyo hivyo. Sio mwenzio kitu akipenda tu unazidi kumfanyia, yaani kumwambia afanye. Mimi sipendi kama hivyo. Kama mmenichoka rudisheni kwetu.
Usifikie kusema hivyo wifi yangu. Kiukweli sisi tunakupenda sana tu, na ndio maana tupo na wewe hapa ndani. Lakini hili jambo hata sio kubwa, ni dogo tu. Na vile vile wewe ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo kama wewe upo tayari au haupo tayari, maamuzi ni yako. Hautakiwi kukaa tu kuanza kujilizaliza na kuanza kujipa mawazo. Kwa hiyo nakuomba wifi yangu unyamaze, uchukue chakula ule.
Sasa kama ungewaza hivyo, kwa nini unamwambia kaka na yote mpo kitu kimoja? Kwa nini unamwambia kaka sasa aniambie mimi kwamba niende nikashiriki mapenzi na yule mwanaume? Si bado ungenitetea mimi, ila ndio kwanza nazidi kunikandamiza. Basi sawa, niacheni tu mimi niondoke ninapopajua mimi, au kama mkienda mimi huko ninapopajua nitaweza kupata mateso. Basi niacheni mimi niondoke nyumbani kwetu. Mnavyoniona mdogo hivi, basi na kwenye mahusiano nakuwa nipo hivyo hivyo. Kwa mimi nakuombeni, kaeni fikirieni. Mkiniona mimi mnataka kuniingiza kwenye mahusiano, basi nipelekeni tu kwetu. Ila mimi kwenye mahusiano hapana.
Eti ndo kanuna. Hatari. Bebi wangu jamani.
Na ninavyokujua basi hapo utashika shika kila sehemu mpaka tutoboane macho.
Sasa kwa nini sijiachie nikiwa na mpenzi wangu, mume wangu mwenyewe jamani?
Wewe.
We ni mume wangu, lazima nijiachie.
Kwani mume mwenyewe anasemaje?
Hey, eti mume wangu, kwani wewe mwenyewe unasemaje?
Ndio nasema hivyo. Tusitoboane tu.
Alafu mume wangu, unajua humu ndani siku hizi kuna vituko.
Vipi?
Sio mdogo wako Warda. Yaani Warda siku hizi amekuwa mtu ambaye ana mawazo. Anajiliza tu. Yaani Warda amegoma kabisa kula siku hizi.
Anyway, acha tu, ni swala la Warda linanichanganya kichwa sana. Yaani sana. Unajua hapa akili nyingine inakuja Warda imemrudisha nyumbani. Lakini akili nyingine inakata kabisa, ukisema Warda amrudishe nyumbani tunaanzisha vita upya. Unajua Warda hajajua nini nakusudia. Warda nampenda sana. Lakini mawazo yangu najua Warda akirudi kijijini Kusoma ndo basi na ndoto zake ni basi, ila hajui huu mpango huu mimi nilikuwa nakusudia nini, na unajua mambo ya kijijini. Ndio maana mkomalia hapa, niko tayari kufanya lolote huyu mtoto asome. Afu nani, yani laiti, kwa sababu issue yenyewe sio kwamba namuuza, ni madili ambaye nampeleka kwa dokta. Sasa yeye ilikuwa ni kitu kidogo tu, yeye ajifanye kweli anamshawishi yule jamaa, kwa sababu jamaa inasemekana ni mtu wa kupenda sana watoto wa shule. Kwa hiyo ikasema ingekuwa rahisi anakuwa naye, na hata huko kufanywa sijui kufanya sio hawezi kufanya, ni kitendo cha kujua kwamba wako mule ni kufumania basi na kumkamata. Sisi ndo tunajua tunafanyaje. Yule pale hata milioni 3 milioni 5 anatoa madokta alivyokuwa waoga kuharibu CV zao. Nakwambia ukweli.
Kiukweli Warda angekubali hili jambo, tungekuwa tuna maisha mazuri, tuna enjoy, yani kila kitu, na vile vile angeenda shule mpaka la, lakini ndio hivyo anagoma.
Yaani laiti angekuwa najua tu dadangu pekee nayempenda, tuko wawili tu, wewe lazima niuangalie. Sasa hajui kwamba sasa hivi maisha bila kuwa na roho ngumu, yaani kia kikatili. Hivi ni kweli mimi namuuza mdogo wangu? Je, ikiwa kweli akiharibika na kuwaje? Sio si mimi. Lakini sina budi, tunafanyaje hapa? Hivi mimi kweli leo kuingia kwenda kuchimba mitaro. Kweli.
Mume wangu pole.
Basi bwana mke wangu,